Tukaangalie mambo mawili matatu kupitia Biblia, maana Biblia nayo huwa inatudirect. Sorry. Sasa nataka tukaweze kuingia katika kitabu za First Samuel 28, chapter 28, ama ni Samueli wa kwanza sura yake ni ya 29. Sasa tuanzie hapo 12, naye Mungu akaweze kutubariki. Inasema hivi: yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu, akamwambia Sauli, kwa nini umenidanganya? Wewe ni Sauli. Mfalme Sauli akamwambia, usiogope, unaona nini? Yule mwanamke akamjibu, naona mtu Mungu akitokea ardhini. Sauli akamwambia mwanamke, ni mfano wa nani? Yule mwanamke akamwambia, mwanamume mzee anapanda juu, naye amejizungushia joho. Hapo Sauli akatambua kwamba huyo si Samueli. Wacha nirudie tu kidogo. Hapo Sauli akatambua kwamba huyo ni Samueli. Sauli akainama hadi chini na kusujudu. Samueli akamwambia Sauli, kwa nini unanisumbua kwa kunileta juu? Sauli akamjibu, mimi nina taabu kubwa. Wafilisti wanapigana vita dhidi yangu na Mungu amenipa kisogo. Hanijibu tena kwa njia ya manabii wala kwa ndoto. Ndiyo maana nimekuita unijulishe la kufanya. Samueli akasema, kwa nini umeniomba Sauli ambapo Mwenyezi Mungu amekupa kisogo na amekuwa adui yako? Mwenyezi Mungu amekutendea kile alichokuambia kwa njia yangu. Mwenyezi Mungu ameularua ufalme kutoka mikononi mwako na amempa Daudi jirani yako. Maana wewe hukuitii sauti ya Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Nataka kuongea kidogo habari ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Samueli na mtu ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Wakati mmoja Biblia inasema Sauli akatembea kwa mwanamke mganga, na wakati yule alifika pale akasema aletewe mtu ambaye anaitwa ni Samueli. Naye yule mwanamke akamuuliza, si kwani haujui Sauli aliua wote wale walikuwa wanaona mambo, yani kiuchawi uchawi, uganga uganga, aliua wote. Maana Sauli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa amekamilika mbeleni za Mwenyezi Mungu hapo awali. Biblia inasema naye yule mwanamke aliogopa juu alikuwa anajua akijulikana na Sauli atauawa pia. Lakini naye Sauli akamwambia, nitakuwa pia mbele ya Mwenyezi Mungu ya kwamba hautapatana na mabaya. Unajua kitu ya kwanza, huyu Sauli alienda kwa yule mwanamke kama amejibadilisha ili asijulikane. Wakati ule yule Sauli alikuwa mzuri, alikuwa ananenewa na Mungu, alikuwa wanapelekana vizuri na Mungu, lakini kuna siku ilifika akaanza kubadilika. Na hivyo ndivyo nikikuomba tu, kama umeokoka, kumaintain kukarisa Mungu kwa maisha yako, lazima ukuwe mtu wa kutii, lazima ukuwe wa kujua vile mtapelekana na Mwenyezi Mungu, maana akikuondokea kukurudia nayo itakuwa ni kazi. Bwana asifiwe.
Hapa tunaambiwa yule mtu Sauli alikuwa amejibadilisha na hivyo akaenda kutafuta yule mwanamke. Wakati yule alifika pale, yule mwanamke akaogopa, akamwambia, kwani hukumbuki Sauli aliua wale wote walikuwa na hiyo roho, yaani roho ya kuona mambo. Bwana asifiwe. Mambo si mambo hii ya kiroho, ni ile mambo ya saidi ile ingine ya kiganga. Bwana asifiwe, ama ya kichawi. Lakini naye Sauli tumesikia ati aliapa mbele ya Mwenyezi Mungu na akaambia yule mwanamke, hakuna vile utaweza pata shida. Yule mwanamke akakubali, na yule mwanamke akaenda kuanza kufanya sarakasi zake, na saa ile alikuwa anafanya hizo sarakasi, Biblia inasema kukatokea mtu chini akiwa na joho. Biblia ingine inasemanga joho ambao ni jeupe. Bwana asifiwe, ni nyeupe. Sasa akapiga duru yule mwanamke, akaenda akauliza Sauli, ni kwa nini umenidanganya ya kwamba wewe ni mzuri, lakini kumbe wewe ni Sauli? Bwana asifiwe. Biblia inasema akamuuliza, kwani unaona nini? Usiogope. Bwana asifiwe. Lakini wakati yule alimwambia ni nani ameona akitokea na huko chini, akaelewa ya kwamba huyo ni Samueli. Bwana asifiwe. Yule mtu alikuwa amekosana na Mungu, maana hakuwa anatii. Kwa hivyo Biblia inasema alikosa kusaidiwa na Mungu kupitia manabii, kupitia ndoto, yaani mbingu ilimnyamazia. Yaani yule mtu akawa ni mtu ambaye hata hawaongei na Jehova. Na sasa hapa Wafilisti nao wamekuja waanze vita, naye anaanza kuuliza Mungu kutakuwaje, kama vile alikuwa amezoea. Maana Mungu alikuwa amezoea wanapatana na Sauli na Mungu anamuongeleza, lakini sasa Mungu amenyamaza. Hivyo ndivyo kunaendanga hata kwa mtu wa Mungu, akianza kuenda njia zake, naye Mungu huondoka. Kwa hivyo mi ningetaka kukwambia hivi, ni vyema kumaintain kukaa na Mungu, maana Mungu, ukiwa na Mungu uko na kitu cha maana sana, hata si kama utajiri, hata si kama mali. Bwana asifiwe. Lakini wacha nikwambie, kumaintain kukaa kwa Mungu, hiyo ni kitu ya maana sana. Hapa tunasikia Mungu alinyamaza, na ndio huyo akaamua kuenda kwa mganga aone kama atajua. Biblia inasema wakati ule Samueli alikuja, alimuuliza, ni kwa nini umenisumbua? Ni kwa nini ukanilete hapa? Bwana asifiwe. Akamwambia, mimi Wafilisti wamekuja na wanataka vita na mimi, nami najaribu kuongea na Mungu, naye Mungu haongei. Mungu hata haongei, hata kupitia manabii, hata kwa ndoto haongei. Bwana asifiwe. Yaani hapa mimi niko kwa giza, nimeshindwa nifanye nini? Ndio hata nikaamua niende kwa waganga. Lakini angalia, wakati ule Sauli alikuwa mzuri, hata alifanya nini? Hata aliua wale waganga. Kwa sababu gani? Wakati huo alikuwa mtakatifu, wakati huo hakuwa na maneno. Kwa hivyo alikuwa anafuatilia njia za Mungu, alikuwa mtu anaogopa Mungu, alikuwa mtu wa Mungu. Lakini hapa wameanza kupigana na Mungu, maana Mungu ameanza sasa kumuondokea. Na ni vyema, wacha nikwambie, kama umeokoka, maintain kukaa kwa Mungu, maintain kukaa kwa Mungu, maana hata ukisema utarudi nyuma tena utaokoka tena. Kitabu ufike ile level umefika saa hii, wacha nikwambie, mtasubuana na Yehova, maana hata wewe hakuamini, anaona kama utamwacha tena. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vyema kama umeokoka, tulia kwa Mungu. Lazima mambo zingine, Bwana asifiwe, lazima upitie, na hata kama utapitia magumu, Mungu ako pamoja na wewe na anakujua, anakuelewa ni kwa nini, naye ufikirie kubadilisha maidi yako, uanze kurudi mahali ulikuwa, kule kwa Setani, kule kulikuwa na mambo. Bwana asifiwe. Kule haukuwa na amani, na ndio uliamua kuokoka. Bwana asifiwe. Biblia inasema namna gani? Huyu mtu alifika mahali akaona sasa juu Mungu amemnyamazia, ataenda sasa kwa mganga. Bwana asifiwe. Nataka kukwambia hivi, hata kama mambo yanaweza kuwa magumu, usifikirie mambo na kuomba msaada kwa Setani.
Maana setani hawezi kuwa na msaada wako. Setani huwa tu ni kukufinyilia, na ndio uliokoka kwa sababu uliona sio kuzuri. Bwana asifiwe. Hapa Sauli yeye alikosa tu kutii. Imagine tu kutii tu, Mungu anamwambia fanya hivi, unakuta anafanya hivi. Bwana asifiwe. Anaambiwa enda uwe Agagi na Waamaleki wote, anaenda naye anabakisha kondoo zile nono, anasema ni za kutolea Mungu dhabihu, lakini Mungu mwenyewe ndiye alikuwa amesema kila kitu kimalizwe. Bwana asifiwe. Nataka kukwambia hivi, kama utataka kukaa vizuri, lazima umaintain kuishi kwa Mungu, maana Mungu ndiye msaada wako. Maana wacha nikwambie, Mungu mwenyewe ndiye aliumba hata wao wachawi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo anaenda kuuliza mwanadamu mambo, na imagine ukisoma hapo, sijasoma huko chini, Biblia inasema naye Mungu ni kulalua, amelalua ufalume wako, amepea yule mtu ambaye aliambilia, ambaye ni Daudi. Bwana asifiwe. Waza hivyo, waza kuuliza mambo mengi, waza kutaka kujua ripoti nyingi. Kesho tutakuwa pamoja, hivyo ndivyo aliambiwa. Imagine unaongeleshwa na mtu alikufa, anakwambia kesho tutakuwa pamoja. That means kesho na yeye utakufa, mtakuwa pamoja na yeye. Bwana asifiwe. Sauli wakati ule alisikia hivyo, alisikia hata afadhali angeenda kwa mganga. Kwa sababu gani? Ile ripoti amepata imemvuja moyo. Ile ripoti ilifanya hata ajiangushe kwa kitanda ya mganga. Bwana asifiwe. Na yule mganga akampikia akamwambia lazima akule. Akasema hapana, niko sawa. Akaambiwa hapana, mimi ulinipea kazi nami nimekufanyia, na yeye kwa nini na wewe usikule? Bwana asifiwe. Lazima ukule ili tukaweze kusaidiana. Bwana asifiwe. Maana yani nimekufanyia kazi na wewe sasa lazima na wewe ukule. Bwana asifiwe. Unajua hata yule mganga ni kama alikuwa anaelewa, Bwana asifiwe, ya kwamba kushika mtu ugeni ni kitu ya maana. Bwana asifiwe. Lakini imagine unakula kwa mganga. Bwana asifiwe. Hapa kulikuwa na shida. Kwanza hapa akiangalia ya kwamba kesho atakuwa amekufa, hata anashindwa chakula ni za nini, faida ya chakula ni nini? Bwana asifiwe. Lakini wacha nikwambie, yeye mwenyewe ndiye alijiletea shida. Usijiletee shida, mtu wa Mungu. Tulia kwa Mungu. Mungu mwenyewe atakusaidia. Mungu mwenyewe atakuongoza. Usikubali ukuje kuregret ya kwamba ulitoka kwa Mungu naye Mungu amekosa kunena na wewe. Wacha nikwambie, hakuna kitu ya maana hii duniani kama Mungu anakunenea. Ukimuuliza ajabu anakunenea. Imagine Mungu atakuwa pamoja na wewe ukikaa kwake, ukikaa mtu akutii. Imagine ni kutii tu, unaambiwa tu fanya hivi, hutaki kufanya hivyo, yaani kitu tu kidogo, Mungu akamuondokea na akasema nimeregret hata kuchagua huyu mtu. Bwana asifiwe. Imagine Mungu akiregret kwa sababu alikuokoa. Ni kwa nini alikuokoa? Kwa sababu hauna msimamo. Bwana asifiwe. Biblia inasema ni vyema mtu kuwa na msimamo, si vyema kukaa mtu ni moto na ni baridi. Biblia inasema afadhali ukuwe moto ama ukuwe baridi, ndio yani ukuwe na msimamo mmoja, na ukikaa na msimamo Mungu atakupigania, Mungu atakuonekania. Nataka kukwambia hivi, ishi kwa Mungu. Mungu alikuokoa akiwa na sababu nzuri kwako. Kwa hivyo tulia kwa Mungu. Hayo mambo unaona, wachana nayo. Bwana asifiwe. Usiyaone, angalia mbele kule Mungu alikuita. Uliitiwa uzima wa milele na si jambo lingine. Haukuitwa hata ukuwe tajiri, haukuitwa juu ya mambo mengine. Uliitwa ili ukaweze kupata uzima wa milele na ufanyie Mungu kazi ukiwa duniani, ukiwa mzima, fanyia Mungu kazi, na ninajua Mungu atakupigania. Wacha nikwambie, huyu mtu aliambiwa kesho utakufa. Huyu mtu akasikwa na hofu, lakini nakuomba usikubali mufikizane na Mungu hapo, akuwe Mungu ataligireti kwa ajili yako. Nataka kukuomba ukaweze kuishi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Nataka nikaweze kuomba kwa ajili ya yule mwingine atakuja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka niombe na nikuombe tu, ishi kwa Mungu. Usikubali setani akutumie, usikubali setani apate nafasi kwa maisha yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo nimekuja mbele zako, ninasema ni asante kwa ajili Baba ya neno lako Mfalme. Pokea sifa Jehova, vile Baba umetufundisha. Jehova, ninakuomba Baba kwa ajili Baba Apostle Mwaniki atakuja na kuhubiri Jehova, ukaweze kumtumia kama chombo chako. Wacha Jehova ukamuinue wakati atakuwa anaendelea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ukainue mioyo za hawa watu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova, wengine wakaokoke, wengine wakaponywe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wacha Jehova ukamtumie kama chombo chako. Ukifanya hivyo Mfalme, sifa na shukrani zako, na ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba Baba na kushukuru na hata kuamini. Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Mtumishi, asante sana.
Amen.
Nimepata ujumbe ni kama ulikuwa wangu kwamba ukiwa hai mtumikie Mungu.
Amen. Ni kweli kabisa.
Kuna wale wanangoja ashike kale kamkwaju mkongojo, na anasema mimi bado ni kijana sana, sijafanya raha.
Unajua Biblia inasema namna gani? Mtu kijana anaweza akafurahisha Mungu kwa sababu kama ni crusade ataweza, kama ni kesa utaweza kwenda, kama ni kanisa utaweza kurauka mapema, lakini ukizeeka usikue mkogojo. Ai, imagine hata huwezi ukafanyia Mungu kazi mzuri.
Kwa hiyo wakati ni sasa.
Ya, ukiwa hai fanyia Mungu kazi kama utafanya kesho, kwa sababu utapokea uzima wa milele, maana hiyo ndio tuliitiwa.
Asante sana, ujumbe mzuri kabisa mtumishi.
Amen.
Nafikiri kuna wakati ulitembea sehemu za huko Western, nakumbuka Kitale huko.
Ya, nakumbuka. Ya, nakumbuka.
Tukatembelea watu fulani huko, akina Pamela Kadagi.
Wakati ule Mungu. Ni kweli. Ni kweli.
Uliona jinsi walikuwa wanakatika kule.
Na tukakula ingo sana huko.
Sasa nataka nikupeleke huko kwa sasa. Uliona jinsi ambavyo watu walikuwa wanakatika kama bebe.
Huko kulikuwa kuzuri mpaka shetani akakasirika.
Uliona?
Si nakumbuka pale ni sari gari ilikuwa imekataa breki bwana.
Yeah. Alikuwa amekasirika, lakini Mungu akamwambia hao ni watu wangu.
Lakini ni kweli kabisa.
Bila shaka.
Lakini nishukuru Mungu kwa sababu imagine hao watu wanasikia neno leo. Ai, sasa hatungekufa. Na unakumbuka tulikuwa tumejaa gari, lakini hatungekufa. Ndio huyu mtu tunanenea leo apate hiyo neno ya leo.
Tulikuwa wazima. Bila shaka. Haya, sasa hebu turejee huko ili tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Asante, tutarudi.